Karibu katika Afya System Database demo na illustration. Leo tutakwenda kujifunza, tutajifunza jinsi ya kuregister customer. Hii ndiyo graphic interface ya Afya System Database. Kuregister customer, unakuja kwenye customer. Ukibonyeza customer itafunguka hii form hapa. Kama kawaida itafunguka na default value ambazo zinakuwemo ndani. Tukitaka kubonyeza kama customer ni mpya, tunabonyeza hapa new. Tukibonyeza new hapa pataandika new. Then tunakuja kwenye customer name, tunaweka koza yetu, tunaandika jina la customer. Labda tuandike Afya C System Database. Tuende kwenye address. Address labda tuseme ni Ilala. Oh, second address huwa sio lazima sana, lakini ngoja niweke Ilala. Contact number labda ni 075 429 115. Registration date inaingia automatically endapo nitakapobonyeza save. Kumbuka kuna kitu hapa kimeandikwa is active. Hii is active itakuja automatically endapo nitakapo msave huyu customer. Ninaenda kubonyeza save. Nikibonyeza save, unaona tayari hapa kumeshaingia kitiki na inaniuliza pia, inaniambia pia Afya System Database has been saved. Nabonyeza okay. Tayari nimeshamsave huyo customer na yuko tayari active. Kwa jinsi ya kuregister customer kwenye Afya System Database ni hivi, wala sio shida. Kwa hiyo ukiona hujaelewa, rudia, pause video, rudia, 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 utaelewa. Asante sana, karibu tena.